Tulikuwa tunafikiri anakuja Meru kuleta watu pamoja, lakini wakati amefika Meru ni matusi, anatusi gavana wetu. Gavana ni wa Meru County, si wa Nkobo. Gavana ni gavana wa Meru County na hawezi kukusifu wewe kama deputy president, kwa sababu Mohamed Ali MP wa Nyali alisimama akasema miraa isiuzwe Mombasa wakati tulisaidiwa na Joho. Ukakuja tena Duale, ni supporter wako mkubwa, alisema miraa haina maana kwake. Kwa hivyo wewe Ruto unapinga miraa. Namba 2, watu wako ndio wanatumia DPP, Haji apigane na Kinoti. Kinoti ni mtoto wa Meru, DCI ni mtoto wetu, na tunasifu Uhuru kwa kusimama na mtoto wetu. Juzi ulikuwa unapigana na Munya, kama si Uhuru tena ulikuwa unatoa Munya. Munya ni mtoto wa Meru. Juzi ulikuwa unapigana na Kayuyu, Kayuyu ni mtoto wetu. Wewe ni nini unatuletea? Ni watu ambao hawatusaidii Meru, ndio unazunguka na wao. Nataka ukupea mpaka 20 tarehe 3 mwezi wa pili, Meru itakuwa imesimama na Mbasi. Na Mbasi ni power Meru. Na niambie Ruto, umepigana na matajiri. Sisi matajiri wetu akina Mwangi, akina Ibui, akina Macharia, wale ndio matajiri wa Mount Kenya East. Na wale wanajitokeza mchana kuonyeshana upande ile wako, kwa sababu biashara zao ni za ukweli. Wewe matajiri wako wanakujanga kwako usiku kwa sababu ni wezi, ni watu hawajulikani wanatoa pesa wapi, watoe mchana. Hakuna mtu ana matajiri kwao. Sisi tunasifu matajiri wetu watoke mchana, watoke usiku, kwa sababu wako na haki. Ukienda huko zote zimeajiri watoto Kenya mzima. Kwa nini Mwangi asitoke aseme pahali anaenda? Ukienda kwa Macharia TV inajulikana, biashara zake zinajulikana. Ukienda kwa Ivoi inajulikana, ukienda kwa Chandaria inajulikana. Matajiri wako kwa nini wanatoka usiku? Juu wewe ni mwizi na watu wako ni wezi. Sasa huwezi watoa. Kwa hivyo kama umeamua kupigana na kutusi Kiraitu, haki ya Mungu tuko na wewe. Na ungoje utaona before mwezi wa 3 mbasi itakuwa inaguruma Meru. Na hiyo timu uko naye waambie wajitayarishe kwenda nyumbani na wewe. Na Raila yule atakubaliwa na Wameru ndio atapigiwa kura. Already huwezi shindana na Kiraitu, usindane na Munya, usindane na Kayuyu. Na niambie Haji, DPP, usitumike na timu ya Ruto kupigana na mtoto wetu. Uhuru alikuweka kwa kiti yako, akaweka Kinoti kwa kiti yake kama DCI. Wewe tunakuheshimu na wewe tuheshimu kama Wameru. Hiyo timu ililala usiku kupanga vile watatoa Kinoti na ni wezi. Kwani wewe DPP unataka kusupport wezi? Na unajua ni wezi na wanajulikana mpaka ground. Ama ungoje tuwatoe kwa viti ndio ujue ni wezi? Kama unataka kungoja kwa heshima, wachana na siasa ya akina Ruto wakuletee vile utapigana na Kinoti. Kaeni nyinyi wawili, nyinyi mandugu. Uhuru ndiye aliwaleta pamoja, muongee. Lakini hiyo siasa nilisikia ndio unapangiwa vile utaambiwa utoe Kinoti, sisi wa Meru hatutakubali. Na niambie Ruto, hautatoa Munya, hautatoa Kinoti, hautatoa Kayuyu, hautaingilia Margaret Kobi. Sisi hawa ni watoto wetu. Kama vile unalinda watoto wenu huko Rift Valley, hata mimi nalinda wetu. Asanteni, Mungu awabariki wa Kenya, na hatutaogopa na hatuogopi, na msituliwe. Watu tuliwaambia watoke wakule mali yetu. Ile ni ndovu tunangoa pembe. Tuing'ue mara moja. Before mwezi wa 3 tutawaonyesha njia ya kwenda.